Timu gani at the end of the season itakuwa inacheza Champions League top 4? Na ile timu utataja number 1 ujue ndio utashinda ligi. So tunaenda hivyo hivyo. Mzee mzima, fan wa Man U, niweke mahali pazuri.
Hapa sure. Kwanza Man City, alafu
Man City bebe ligi.
Man City ni 50-50 pia, lakini
We anza number 1 ni nani? Number 1 ndo anabeba ligi.
Number 1 Man City.
Kwa hivyo Arsenal wanadudini hapo juu.
Hao ni set pesa tu. Ni kaset wameset kapes tu.
So Man City alafu
Wanafuatiwa hapo na Manchester, alafu Arsenal, alafu tuseme Liverpool.
Mzee Rudvan, hata Chelsea haikutajwa.
Okay, na inakubalika. Unajua Chelsea ile namba iko saa hizi. Hawa watu wame underrate sana. But mi niko na imani kulingana na hizi games zinakuja hapa. Chelsea inafunga ine kwa hiyo ine bora.
So top 4 yako ni nani?
Top 4 mi naweza sema juu unajua sasa, unajua tuwezi ruka ndugu yetu. Sisi ni watu wa London na sasa watu wa London unajua ukiwaruka itakuwa ni usaliti. Hapo ni Arsenal number 1, number 2 Man City, halafu number 3 nitaipea Manchester.
Number 4?
Number 4 niweke Chelsea.
Devi.
Upande na EPL drama, Man City they are clinching the league. Number 2 Arsenal, number 3 Manchester, then number 4 Tottenham.
Ndugu, ukisikia historia ati hebu sema.
Hawa watu wananifurahisha sana. Kulingana na mimi, although Arsenal amekuwa the better side this season, though kwa EPL siku hizi venye na happen kuna na malate dramas. Sasa mimi nategemea obvious kama kawaida race itakuwa hiyo high kabisa hadi mwisho wa line, but Man City itakuwa number 1, alafu number 2 ikuwe Arsenal, number 3 Liverpool, number 4 Manchester United. Siko ubaya lakini hiyo top 4 yangu.